Nabii Oliver, Dada Wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.
Kuzaliwa kwa Yesu kunatukumbusha kushughulikia hofu zozote ambazo tunazo. Isaya 41:10 mpaka 13.
Amina. Isaya 41:10 neno linasema, usiogope kwa maana mimi ni pamoja nawe. Usifadhaike kwa maana mimi ni Mungu wako. Nitakutia nguvu, naam, nitakusaidia, naam, nitakushika kwa mkono wa kuume wa haki yangu. Tazama, wote walio na hasira juu yako watatahayarika na kufadhaika. Watu washindanao nawe watakuwa si kitu na kuangamia. Utawatafuta wala hutawaona wale wapiganao nawe. Watakuwa si kitu, watakuwa kama kitu kisichokuwa, wale waliofanya vita juu yako. Kwa maana mimi Bwana Mungu wako nitakushika mkono wa kuume, nikikwambia usiogope, mimi nitakusaidia.
Bwana asifiwe. Malaika aliwaambia hawa msiogope. Yesu alipozaliwa alikuja kuleta furaha, alikuja kuleta amani. Mungu anataka usiogope vitisho vya shetani, madeni. Usiogope kwamba sina muonekano mzuri, Mungu hawezi kunitumia. Sina muonekano mzuri, siwezi kuoa na kuolewa. Sina fedha, maisha yangu yatabaki hivi hivi. Nabii Isaya anasema kwenye hicho kitabu kwamba usiogope, mimi Mungu nitakutia nguvu. Mungu alikuwa anasema na manabii. Wakati mwingine unaweza hofu ikakupiga, lakini niko hapa kama nabii. Kipindi hicho ni Isaya, leo ni Olivia. Mungu ni wa nyakati na majira. Pokea hiyo neema na hofu iondoke ndani yako. Usiogope. Kumbe hofu ilianza siku nyingi. Yusufu alianza kuogopa, mke wangu ana ujauzito, sijalala naye. Hofu ni kinyume cha imani. Mungu hataki tuwe na hofu. Asubuhi ya leo tunaposherehekea Christmas hii, neno usiogope limetajwa mara 365 katika Biblia. Tito 2:13. Hebu soma Tito 2:13. Unaposherehekea Christmas leo, ukumbuke Mungu hataki uogope chochote, yuko pamoja na wewe. Tito 2 mstari wa 13.
Tito 2 mstari wa 13 neno linasema, tukilitazamia tumaini lenye baraka na mafunuo ya utukufu wa Kristo Yesu, Mungu mkuu na Mwokozi wetu.
Mungu anataka tumtazame yeye. Jinsi tunavyosherehekea leo sikukuu ya Christmas, kuanzia leo chochote ambacho kinakutia mashaka, mtazame Yesu. Nasema mtazame Yesu. Anasema tukilitumainia, liko tumaini kwa Yesu. Bwana asifiwe. Wanadamu wanaweza kuchoka, wanaweza kukukatia tamaa, wanaweza kukuacha, lakini Mungu anataka tumtazame yeye. Alafu tambua vita sio vya kwako. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati 20, Mambo ya Nyakati wa Pili 20 mstari wa 15. Bado neno la Mungu linatuasa sisi kwa habari ya hofu. Watu wengi waliookoka wana hofu. Hofu ya maisha. Nitakula nini? Nitavaa nini? Mimi ninayo habari njema, Yesu Kristo amezaliwa, anajua mahitaji yako yote. Bwana asifiwe. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15.
Amina. Mambo ya Nyakati wa Pili 20:15 neno linasema, akasema, sikieni Yuda wote nanyi mkao Yerusalemu, na wewe mfalme Yehoshafati. Bwana awaambia hivi, msiogope wala msifadhaike kwa ajili ya jeshi kubwa hili, kwani vita si yenu bali ni ya Mungu.
Bwana asifiwe. Christmas hii kukumbushe kama Yusufu na Mariamu walikutana na vita ya kutafuta mahali ambapo mtoto atazaliwa. Vita yoyote ambayo inaendelea katika maisha yako, jua hiyo vita sio ya kwako. Hiyo vita ni ya Mungu mwenyewe. Bwana Yesu asifiwe. Wewe unachotakiwa ni kumfuata mtoto Yesu. Biblia inasema maana katika mji wa Daudi amezaliwa kwa ajili yetu mtoto, ndiye Kristo Bwana. Na kusoma Mathayo sura ile ya pili, kuna mahali anasema bikira atazaa mtoto na huyo mtoto ataitwa jina lake Yesu, na huyo mtoto ndiye atakayewaokoa wanadamu wote na dhambi zao.
Amina.
Hatuwezi sisi kujisamehe dhambi. Yuko Yesu Kristo peke yake ndio anaweza kutakasa dhambi yoyote ambayo imekuja katika maisha yako. Biblia inasema tumtazame Yesu. Christmas hii kukumbushe wewe kumtazama Yesu. Wachungaji, watu waliokuwa wakichunga kondoo, walikwenda kwa Yesu wakamsujudia. Ninakuombea Mungu atume watu watakaoona neema iliyo katika maisha yako, waje wamsujudie Mungu wako. Bwana Yesu asifiwe. Biblia inasema pia walipomwona mtoto walimpa zawadi. Je, umepata zawadi? Kuna mtu ananiambia, yaani mama, hata pipi sijapata. Siku hii ya leo utapokea zawadi. Zawadi ya kwanza ni ya upendo wa Mungu juu ya maisha yako. Zawadi ya kwanza inayoona ni ulinzi wa kimungu juu ya maisha yako. Zawadi ya kwanza ni amani ya Kristo itazidi katika maisha yako. Wewe hujapokea zawadi. Je, wewe una tabia ya kuwapa watu zawadi? Wiki hii yote kila mtu akinipa mchele na wagaia watu. Lucy ananiambia, lakini mama, mtoto wangu akaniambia nililetewa mchele na sukari na kuku, nikataka kuvibeba viende Kitunda. Pascal akaniambia, lakini mama, unajua wewe ni mchungaji. Mimi, yeye anaongea Kiingereza. You see, I have come to realize that, you see, these people, they bring the sacrifice to you. Why are you taking this sacrifice to Bibi? Eat them. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Pascal akanitolea unabii kwamba watu wanaleta sadaka hizi za mchele na kuku, kula wewe. Ananiambia nimesoma kwenye Biblia inasema mtu aende kwa nabii na zawadi. Akaniambia kwanza naenda kukununulia Pepsi. Mpigie Yesu makofi. Christmas inatukumbusha kupeana zawadi. Na zile zawadi tunazopewa zinafariji mioyo yetu. Akaniambia mama, huu mchele na hii sukari na huyu kuku mimi sipeleki kwa bibi. We nipe pesa nitamnunulia bibi mchele wake. Huu mchele umeletwa kwa ajili yako. Haleluya! Kuzaliwa kwa Mwokozi kulitufundisha namna ambavyo mamajusi walipeleka zawadi kwa Yesu, na sisi tumpe zawadi Yesu ya kuwa na moyo safi. Bwana Yesu asifiwe. Tuwe na tabia ya kuwapa watu vitu. Maandiko yanasema wapeni watu vitu na nyinyi mtapewa na zaidi ya kusukwasukwa. Kipimo kile ambacho, hebu soma hilo andiko. Nani amelipata? Yaani namna unavyotoa zawadi kwa watu na zawadi zinakujilia. Basi nikampa 20,000, Pascal akaenda kununua zawadi, kanunua mchele kapeleka kwa bibi. Nilivyofanya hivyo jana, ilikuja kiroba tena cha mchele pale. Mpigie Yesu makofi. Yesu anataka wewe umpe zawadi ya kuwa na moyo safi. Sijui kama kuna mtu ananielewa. Kuzaliwa kwake Yesu kulitufundisha unyenyekevu. Namna alivyozaliwa katika hori la ng'ombe, sehemu ambayo inaonekana ni dhaifu. Wakati mwingine kwa wewe ulipoamua kuchukua kutembea na Yesu, maisha yako yamerudi chini, unaonekana dhaifu, usiogope. Bwana asifiwe. Tunaona pia Biblia inasema mara walikuwako pamoja na huyo malaika wengi na jeshi la mbinguni wakimsifu Mungu na kusema, atukuzwe Mungu juu mbinguni na duniani iwe amani kwa watu wote aliowaridhia. Bwana asifiwe. Wachungaji walikwenda kumuona mtoto Yesu. Mungu anataka uwaze kwa habari ya kumtumikia. Wachungaji ni watu walioheshimiwa zamani, ni watu walioogopewa kwa sababu walimsikia Mungu. Na hata leo ndio maana kazi ya uchungaji inaendelea. Kuzaliwa kwa Yesu kulituajiri. Bwana Yesu asifiwe. Tunaona wa kwanza kupata habari za Yesu walikuwa wachungaji. Na ndio maana neema ya kichungaji ipo hata leo, pokea na wewe. Bwana Yesu asifiwe. Nimeeleza kwamba Yesu Kristo alipozaliwa, Herode aliinuka kutaka kumuua Yesu.
Wewe ulipookoka, watu wanaweza wakainuka kutaka kukuua, lakini malaika ananiambia nikwambie usiogope. Roho ya Herode iko hata sasa inafanya kazi. Shetani hataki wewe uendelee. Shetani analeta vikwazo katika maisha haya ya wokovu, kwa sababu anajua yeye mbinguni hana nafasi. Wewe unapoendelea na Yesu una uhakika wa kulala kifuani mwa Yesu, na kuna baraka nyingi ambazo Mungu ameandaa kwa ajili yako. Kwa hiyo shetani atatuma mashambulizi. Alianza kumtuma Herode kutaka kumuua Musa. Aliposhindwa alisubiri Masia azaliwe. Hii inatufundisha sisi ambao tumeokoka tunatakiwa kumshinda shetani. Ufunuo 2:7, hebu soma. Kuzaliwa kwa Yesu kukukumbusha namna Mungu alivyomshinda Herode akashindwa kumuua mtoto Yesu. Vita yoyote inayoinuka katika maisha yako, shindana. Ufunuo 2:7.
Ufunuo 2:7 neno linasema, yeye aliye na sikio na alisikie neno hili ambalo Roho ayaambia makanisa. Yeye ashindaye nitampa kula matunda ya mti wa uzima ulio katika bustani ya Mungu.
Bwana asifiwe. Kuzaliwa kwa Yesu kukukumbushe kushinda kila vita inayoinuka katika maisha yako. Kuzaliwa kwa Yesu, tunapoona mtoto mzuri amelala horini, Biblia inasema malaika wengi na jeshi la mbinguni walishuka kumsifu Mungu. Leo tutamsifu Mungu. Hata kama tuko 12 tutamsifu Mungu, kwa sababu malaika wameshatanda hapa, kwa sababu tumemheshimu Mungu. Kwa wewe tu kuchukua hatua ya kuja kanisani, umemheshimu Mungu. Mbingu inafurahi kwa ajili yako. Haleluya! Wangapi wanaamini Yesu Kristo amezaliwa? Wangapi wanaamini wako huru ndani ya Kristo Yesu? Mungu anataka usiogope. Usiogope madeni. Usiogope huzuni. Usiogope una mke, una mume. Kuzaliwa kwa Yesu ilikuwa ni habari njema. Mungu anataka sisi tutangaze habari njema kwa kila mtu tunayekutana naye. Nimesema Isaya 41:10-13 tunasisitizwa kutokuwa na hofu. Lakini pia kuzaliwa kwa Yesu kulikuja kutufanya tuwe na roho ya unyenyekevu. Maria alikuwa amebeba kitu kikubwa, angeweza kusema sitaki kuzaa mtoto wangu kwenye hori la ng'ombe, nitafutieni guest Sheraton. Lakini kwa sababu Yesu alitaka kutufundisha unyenyekevu, nyota ya Yesu ilionekana mbali. Biblia inasema alipozaliwa mamajusi waliona nyota yake mashariki. Ulipozaliwa wewe, mashetani, mizimu ya kwenu iliona nyota yako, na walihangaika sana kuizima, kuiharibu na kuitia giza. Lakini leo ninakutangazia habari njema. Kama Yesu nyota yake iling'aa na ilionekana, na ya kwako inang'aa na kuonekana. Vitu vilivyokufa katika maisha yako Yesu anavifufua tena. Bwana asifiwe. Nyota yako imeng'aa na itang'aa kwa sababu ya Yesu iling'aa. Unajua wanaokujua wewe ni wachawi. Walioiona nyota ya Yesu ni wachawi na wanajimu. Sisi tunapoendelea katika safari ya maisha ya wokovu, wachawi na wanajimu, mizimu ya ukoo, madhabahu za ukoo zinaweza kutaka kuinuka, kutaka kutuua. Lakini Biblia inaniambia katika hichi kitabu cha Luka sura ya 2 na ule mstari wa 10, malaika akawaambia, msiogope kwa kuwa mimi nawaletea habari njema. Na mimi asubuhi ya leo nakuletea wewe habari njema. Hata kama nyota yako imetiwa giza, imegeuzwa, imewekwa vitu ambavyo hauwezi, hauoni maisha yako yatokee, habari njema ni kwamba Yesu Kristo yuko hai, atakutetea, atakusaidia. Bwana Yesu asifiwe. Herode hakufurahia kuzaliwa kwa Yesu. Nimesema mashetani hawafurahii wewe kuendelea na nguvu za Mungu kudhihirika ndani yako. Mashetani wamekuwa wakinipinga sana, lakini mimi nawaambia amezaliwa, yuko hai ndani yangu, hawezi kurudi tena kwenye tumbo la Mariamu kuzaliwa, kwa sababu manabii walitabiri.
Nabii Oliver, Dada wa Jibu, ana majibu ya maswali yako.